Sawa, Nazareth Upete, hapo hapo tumemalizia na stori za Mapinduzi, lakini pia kuna stori ambayo ukitazama kwenye mitandao ya kijamii imebamba kwelikweli ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutajwa kwamba ina sifa ya kucheza kombe la dunia kwa ngazi za vilabu. Tumeona klabu yenyewe Wekundu wa Msimbazi Simba ameposti, lakini pia tumeona afisa habari ama meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally naye ameposti kwa maneno mazuri kweli kweli. Hii imekaaje bwana? Kama vile imekuwa na ukakasi, kuna watu wanakanusha haiwezekani, Yanga mbona hivi? Hii imekaaje na nini hasa ambacho wewe unakielewa kuhusiana na haya ambayo yamekuwa gumzo sana mitandaoni?
Ushindani wa Simba na Yanga sometimes wewe na tija, sometimes hauna tija, kwa sababu wakati mwingine hizi Simba na Yanga hata mtu unayemwamini anaweza kukosea.
Ndio.
Na Simba na Yanga hata mtu ukiona mnaheshimiana hutaki kumvunjia heshima yake, usimuulize kabisa kuhusu habari za Simba na Yanga ili mlindiane ile heshima ya msingi ambayo mmekuwa nayo. Ukweli mwepesi ni kwamba michuano ya World Cup ya club ya mwaka 2025 itashirikisha timu nne ya barani Afrika. Sasa timu hizo nne tayari mbili washapatikana. Wanatizama kwa miaka 4 iliyopita. Alichukua kombe Wydad, akachukua kombe Ahly, hakuna mtu mwingine aliochukua karibu hapo.
Al Ahly, yes.
Mamelodi anaweza kaenda kwa sababu ya rankings. Kwenye points ana points karibu 81 ama 87 ama 88.
Yeah.
Anaofuatia kwa karibu ni CR Belouizdad na Petro Atletico pamoja na Etoile du Sahel. Hao ndo na Esperance de Tunis wanaofuatia pale.
Di Tunis, yes.
Simba ndo anayefuatia pale baada ya hao.
Yeah. Maana hapo tunahitaji kama timu sita hivi, afu ndio inafuatia Simba.
Sasa Simba ni wa saba.
Wa saba, yes.
Sasa namna gani watatu na wanne watakosa na watano watakosa, alafu aje wa saba?
Mpaka wa sita akose.
Ndo aje wa saba.
Wa saba, yeah.
Njia pekee itakayomfanya Simba ashiriki hizo tournaments ni yeye kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu.
Okay.
Ndio the same njia hiyo hiyo anaweza kaitumia Young Africans. Lakini Simba labda aongeze alama, lakini je, ataongeza alama ngapi kwa msimu huu kutoka zile 45 alizokuwa nazo mpaka afikie walau 67 za wale waliopo kwenye nafasi ya 4? Kwa hiyo definitely ukitazama kwa wastani huo utagundua kwamba bado kuna kazi ya kufanya, kwa sababu wakati huo unaongeza alama, hata yule sio kama katulia, naye anaongeza alama vile vile, sivyo?
Okay, yes.
Kwa hiyo sio rahisi, lakini inawezekana kwa kuchukua ubingwa, inawezekana. Yeah.
Nini hasa ambacho sasa kinawapa Simba jeuli ya kulitangaza hili, kwa sababu wametumia nguvu kubwa sana? Nimeona pia Try Again alizungumza, lakini peji rasmi ya Instagram ya klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeposti, afisa habari pia wa klabu yao ameposti. Nguvu inatokea wapi hii Nazareth Upete?
Nafikiri kama nilivyorejea pale mara awali, Simba na Yanga ndio maisha yao.
Okay.
Yaani Simba na Yanga ni sampuli ya wanasiasa hivi. Mwanasiasa anaweza kanunua pipi tu akagawa kwa watoto, lakini akaifanya ile kitu muone kwamba kimefanyika kitu kikubwa sana.
Inaonekana kitu kikubwa sana yani, yes.
Yes. Lakini of course kwa sababu imeapia kwenye pages za FIFA, nafikiri pia ime harmonize hicho kitu, lakini I do believe ni kitu ambacho kila mmoja ana utafsiri wake, na unajua ukubwa wa story ni wewe mwenyewe pia.
Unavyoamua kuitengeneza, yes.
Mwingine akinunua baiskeli kwake ni tukio kubwa, mwingine akinunua gari kwake ni tukio kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo naheshimu kile wanachokifanya kwa sababu kwao ni kitu bora na ni kitu kikubwa, na kila mtu ana level yake ya kupima mambo kwa ukubwa wake pia. Yeah.
Ukitazama klabu ya Young Africans na wao nafasi yao iko vipi? Maana kwenye hili jambo wao wamekuwa wanyonge kweli kweli, ama kwa sababu kwenye ile lenki hawapo.
Wao ni lazima washinde ubingwa wa ligi ndio waende kule, ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo nafikiri wao wenyewe wanapima maji.
Ndio.
Yes.
Na ukitazama Yanga hii kwanza, kuna dalili kweli za kuweza, maana hata robo hapa bado tunafikiria mashabiki wanachama wa Yanga roho zote watu wanaweka hivyo, wanaiombea timu yao ipite robo. Kuna dalili ya kufanya hivyo Yanga msimu huu wa mwaka 2023 24?
Ukauliza Yanga Afrika wanasema malengo yao ilikuwa ni kufuzu hatua ya makundi.
Ya makundi, yes.
Yes. Kwa hiyo acha tustiki kwenye malengo yao. Lakini hiyo ramli ichongani.
Wewe sasa unaiona malengo ya robo? Upete, tulizungumza hapa nyakati kadhaa na nakumbuka kuna siku nilikufuata ukiwa nyumbani ese. Tulipiga story bwana, Simba na Yanga inakuwaje hizi nafasi? Ulisema vizuri sana, ulisema Yanga nafasi yao kama watashinda Kwenye michezo miwili ya hasa ile ambayo ya ugenini na nyumbani na Medeama, lakini mchezo mmoja wamelazimishwa sare, mchezo mmoja wameshinda. Bado nafasi yao tunaiona, kwa sababu tukishaiona nafasi yao kwenye robo fainali ndio tutawazungumzia Yanga sasa kwenye fainali.
Yanga amefungwa goli nyingi na timu inayotoka Afrika Kaskazini, CR Belouizdad ikafungwa 3.
Yeah. Ndio.
Simba amekuwa akiondolewa na timu zinazotoka Afrika Kaskazini. Rulani Mokwena ana kauli yake moja, anasema tumeshajua kucheza na watu wa Afrika Kaskazini, bado kuwatoa mashindanoni.
Okay.
Yes, kwa hiyo mpaka mtakapoanza kuwatoa mashindanoni ndio tutakuja kuhesabiliana hesabu za ubingwa. Yeah.
Kwenye vijiwe vya soka nilikutana na changamoto ama maswali ambayo watu wengi huwa wanapenda kuyazungumza kwa hizi timu zetu. Kuna mtu alishia kuniambia timu kama Yanga tunavyoitazama kwenye haya mashindano jinsi inavyocheza, wakifanikiwa kufika robo fainali wana asilimia kubwa sana kucheza fainali msimu huu. Hii kauli inazungumzwa na wadau baadhi yao wa soka. Kwa upande wako nataka nisikie maoni yako kwenye hii kauli.
Da, kaka leo unanipiga ramli chonganishi, lakini Simba na Yanga kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika
Yeah.
ni lazima watoe watu wafuatao ili wacheze fainali.
Ndio.
Lazima watoe Esperance, Wydad, Ahly, Mamelodi, Petro Atletico, Belouizdad,
Mamelodi, yes. Ndio.
Entente Setif, sijui Esperance, yani timu za mizania hiyo, Pyramids na watu wengine wa namna hiyo. So unaweza ukarank tu kwa mtazamo wa kawaida.
Ndio.
Tumeshafika level ya kuwatoa hawa watu. Sababu robo unaweza ukapangwa na Belouizdad, nusu Wydad ama Mamelodi, Petro Atletico robo, unakutana robo na Esperance.
Ama Mamelodi. Tunis.
Sijui nini kinachotokea, lakini ukawauliza Simba, moja kati ya vikwazo ambavyo vimewafanya wasiingie nusu fainali mpaka sasa, timu za kaskazini hawezi kuacha kuzitaja.
Ndio. Okay.
Yes.
Nini hasa ambacho wanatuzidi hasa hizo timu za kaskazini?
Uwekezaji ni mkubwa. Tunaweza kucheza nao match to match, lakini sio kwenye maana ya knockout.
Knockout inakuwa hatari.
Wakiwa serious wanahitaji mashindano, bado hatuwezi kucheza nao kwa kiwango hicho kikubwa. Yaani tukafika kwenye levels ambao wao wanahitaji kuweza kushinda, wana uwezo wa kutushinda kwa sababu ulikuwa unaona mechi ya Simba hapa dhidi ya Wydad, Simba kashinda 2-0, lakini kila muda ulikuwa unaona kwamba Simba anakuwa mtumwa kuliko aliyefungwa.
Okay. Aliyefungwa, okay.
Unatazama mechi ya Young Africans katoa sare hapa dhidi ya Al Ahly, lakini bado Young Africans ilikuwa wana struggle ndani ya kiwanja. Umeona, tunabaki tu ile kujisifia tumekufa kiume, tumeupiga mwingi na vitu vingi, lakini lazima tukubaliane kwamba inafika sehemu ambayo levels lazima zitofautiane.
Yeah, tumeupiga mwingi. Ndio.
Yeah.
Bwana Nazareth Upete, mimi nikushukuru sana.